Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana, na naliongea hili kwa masikitiko makubwa sana, kwamba vyama vya upinzani kwa asili vinabidi viwe ni watchdog wa demokrasia. Lakini leo ukiangalia mienendo na matendo, hata leo ukisema unapigania tume huru ya uchaguzi, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Unasimamia ubadhirifu, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema hata watchdog wa demokrasia na yeye anahitaji watchdog, au sio? Lakini ndugu zangu, na kwa muda mrefu vile vile, na kwa muda mrefu vile vile, kwa muda mrefu vile vile, viongozi wa upinzani ambao ninawafahamu wa chama changu wamekifanya chama kama sehemu ya kufanyikishia biashara zao. Wanakuwa wanafanya siasa za kilaghai. Ni viongozi ambao wamekifanya chama kama duka lao, na wananchi na watu wanaowaamini wamewafanya kama bidhaa. Leo hii wamegundua kwamba watu wameanza kuwashtukia. Wamegundua kwamba watu wameona michezo yao. Wamegundua kwamba watu wameona hawana consistency, hawana wanalosimamia, hakuna hoja ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Watu wamegundua, watu wanaanza kurudi nyuma. Sasa tuna hoja nzuri sana mezani bungeni ya miswada mitatu ya sheria. Freeman Mbowe akitangaza maandamano, akitangaza maandamano, jambo ambalo mimi naliona, na haya ni mawazo yangu binafsi. Mimi ninadhani viongozi wako kwenye stock taking. Wameshapoteza uhalali wa kisiasa. Sasa wanalazimisha uhalali wa kisiasa. Wanataka kwenda kwenye maandamano. Wanatumia hoja nzuri sana. Na hoja hii naomba niwashukuru sana viongozi wa dini na watu wote ambao wameenda kutoa maoni. Wote. Hoja ni nzuri sana. Lakini inatajwa hoja nzuri ili kuaminisha watu kwamba hicho ndicho wanachokipigania, ili watu kuwaingiza barabarani. Lakini lengo ni kuangalia hivi hizo bidhaa bado tunazo au zishatukimbia? Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo wamegundua kwamba wamefanya biashara hiyo kwa muda mrefu sana, wamefanya kwa urafi mkubwa sana, wamenogewa, wameshtuka pap. 2024 hiyo inataka wenye vitu wa serikali za mtaa, wameshtuka pap. 2025 ni kesho kutwa. Sasa kama huna uhalali kwa watu unawafanyaje? Eti na unajua tena kuna biashara nyingine kule ya kufanya ubadhirifu kwenye ruzuku, si ndio? Kwa hiyo wanaitaka ruzuku ya mwaka 2025 iwe nyingi, alafu wanataka na uchaguzi kidogo hali ianze kunyanyuka ili uchaguzi ujao washinde. Sasa unaanzaje? Unaingiza watu kwenye maandamano kidogo, unapima joto. Wamekuja wangapi? Pige maneno niongezee kidogo tuone hali itakuwaje. Na ndugu zangu wana CCM, sisemi hayo maneno kwa lengo tu la kukashifu, kwa sababu nimetoka huko. Ninasema hayo maneno kwa sababu zifuatazo. Wananchi, kama mnakumbuka na kufuatilia kupitia vyombo vya habari, kama mnakumbuka kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Lissu nadhani ni mwezi wa 6 au mwezi wa 7, Mheshimiwa Lissu alitangaza kwamba maridhiano yamevunjika, si ndio jamani? Chama chote, viongozi wa chama walikuja mbele wakamkana Mheshimiwa Lissu. Walimkana kabisa kwamba sio kweli, maridhiano yanaendelea. Juzi juzi hiyo kaja mwenyekiti wa chama anasema ndio amegundua kwamba maridhiano hayafai tena. Huyo mwenyekiti anayetangaza hivyo, kama wiki moja imepita, na kabla sijasema hilo, Niwaambie tu, kwenye mazungumzo kulikuwa kuna makundi mawili, hayo ya Chadema, lakini kundi mbili. Kundi la kwanza la viongozi wote hawa wa Chadema, alafu kundi la pili lilikuwa linajumuisha makamu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Kinana na mwenyekiti wa Chadema. Hawa viongozi wakuu wawili walikuwa wanaambatana kumpa taarifa za mara kwa mara Mheshimiwa Rais nini kinaendelea huku kwenye haya mazungumzo. Kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbowe ni watu ambao sio watu wa kuwasiliana kupitia msaidizi. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sio watu wa kuwasiliana kupitia nini? Kupitia msaidizi. Kwa lugha hiyo ninamaanisha ndani ya wiki moja Mheshimiwa Mbowe kwa mbwembwe nyingi sana akiwa kule Hai alitangaza mchango wa milioni, nyie ni wasikivu kuliko mimi, asanteni sana. Kwa hiyo mchango wa milioni 150 alimwakilishia kanisani. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kumpigia Mheshimiwa Rais na akamshawishi kwamba Mheshimiwa Rais, tunahitaji mchango wa kanisani, na Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba sasa tumefikia point of no return, ni lazima tuingie barabarani. Ndugu zangu, kitu ambacho ninaomba mkielewe, kitu ambacho naomba mkielewe, na tuna jambo ambalo ni kubwa sana, ni kwamba ndani ya nchi hii ili mambo yaweze kutendeka inategemeana sana na kiongozi wa juu anataka nini. Kiukweli, kiuhalisia, leo tunazungumza demokrasia namna hii kwa sababu anayetuongoza yuko mstari wa mbele kuipigania. Kwa hiyo rais wa nchi ana mchango mkubwa sana ya watendaji wake na watu wanaomsaidia. Sijawahi kuona, nawaambia, sijawahi kuona namna ambavyo watu walifurika bungeni kwa siku zote kutoa maoni yao kwenye miswada mitatu. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kazi tutayaingiza, hakuna mtu tunayemwambia. Tunafanya utaratibu wa kupokea maoni, na baada ya kupokea maoni kamati inajichimbia peke yake, inayachambua maoni na kutengeneza mapendekezo yake kwa serikali. Baadaye serikali inakuwa, kuna fursa tena nyingine ndani ya bunge ya watu kupeleka schedule of amendments kwa ajili ya masuala ambayo wangetaka kufanyia marekebisho. Lakini haya maandamano yamekuja bila wao kujua kama haya maoni yamepokelewa au hayajapokelewa, kwa sababu kamati haikuwajibu kama tumekataa. Kamati haikuwajibu kama tumekataa. Maoni yote yanapokelewa na baadaye kufanyiwa uchambuzi. Kwa lugha nyingine, kama kweli maandamano haya yanalenga hii miswada mitatu, haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, kabla CCM oye! Haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, ikibaki kazi ya rais kutia sahihi, ndio watu waandamane kumshinikiza rais asisaini, lirudishwe bungeni, ama watu wafanye marekebisho hayo. Ndio nafasi zilizopo, lakini sio kuwaandamanisha watu wakati hujajua kimeingizwa hakijaingizwa. Hujajua hilo, hujajua. Sasa kwa lugha rahisi, CCM oye! CCM oye! Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi ni kwamba haya maandamano sio maandamano ya sheria hizi tatu. Haya maandamano inawezekana sababu zake ni zile nilizozitaja hapo mwanzoni.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia Majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.